Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Bongo siku hizi tushakuwa tuna neno letu moja ambalo tunasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Sijui kwa upande wenu nyie mnalitumiaje hili neno, lakini kibongobongo limekuwa ni kubwa sana. Neno hili linatumika kwa watu wengi endapo wataona kuna jambo la tofauti ama jambo la kufurahisha ama kukeresha, lazima watakwambia mambo yamekuwa mengi, muda ni mchache. Sifahamu kwa wewe ambao unatokea Masasi, Iringa ama sehemu yoyote hapa Tanzania, unalifahamuje hilo neno na unalitumiaje? Kwenye wa Kenya, sehemu nyingine Afrika Mashariki, hata duniani kwa ujumla, mnajua nyewe wenyewe ambavyo mnalitumia na namna gani neno hilo lina damshi kiupande wenu. Lakini kibongobongo naweza nikasema kwa upande wa Diamond Platnumz neno hili linazidi kutenda kazi kila siku. Imekuwa ni gumzo sana kila siku. Diamond Platnumz anafanya mambo mengi na anazungumziwa na watu wengi sana kwenye social networks, iwe ni kwa namna ya positivity ama kwa negativity zozote ambazo atakuwa amezifanya kupitia social networks. Na kama ambavyo unamfahamu Diamond Platnumz ni mtu ambaye hasiyechoka kila siku. Leo atakuja na hili, kesho atakuja na hili, mpaka sometimes akipoa kuna watu baadhi wanahoji mbona Diamond Platnumz amepoa kweli? Lakini kwa hili ambalo amekuja nayo Diamond this time, alright, natamani watu wengi sana na watakuwa wana mushkil sana kujua ni jambo gani ambalo Diamond Platnumz amekuja nalo this time, ni kitu gani ambacho anataka kukifanya, ni kitu gani amekifanya. Inaweza ikawa ni positive ama negative, so wote alipokea afu utaling'amua ni positive ama negative. Niko hapa msemaji wako ama mwakilishaji wako wa story kem kem ambazo zimetrend kwenye social networks, lakini hii imekuwa ni gumzo sana kwa sababu ni story ambayo imewaacha watu wengi midomo wazi, right? Picha linaanza, kuna audio ambayo imesambaa sana kwenye Instagram. Hiyo audio ilianzia kwenye WhatsApp. Nakumbuka niliipata kwenye group letu la YouTubers ambao ile audio ilikuwa ikilalamika kwa Diamond Platnumz kuwa ana mpenzi ambaye anaishi nchini Marekani na huyo mpenzi ni mjamzito, na kama ambavyo unafahamu teknolojia ya wenzetu ya Marekani iko more advanced, yani iko mbele zaidi kuliko sisi huko Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Sasa wao wana uwezo wa kugundua mtoto atakayezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake anaweza kawa mtoto wa kike ama wa kiume, na wanaweza kujua kama wako watoto wawili inamaanisha mapacha, ama anaweza kawa mmoja ama zaidi ya watoto ambao watakuwepo ndani ya tumbo la mama yao. Sasa hii ambayo imekuja Bongo inaweza ikawa ni baraka na pia ikawa ni issue ambayo inaweza ikamweka Diamond Platnumz matatani kwenye mahusiano yake. Ni kwamba inasemekana kuwa Diamond Platnumz ana mpenzi nchini Marekani ambaye alishampa ujauzito. So anytime tutarajie, kwa sababu mimba sio kitu cha pupa. Anytime, kwa sababu mama yake huyo mama wa hao watoto wanaotarajiwa hajataja muda. Anytime tutarajie Diamond Platnumz kupata watoto mapacha kutoka Marekani. Kwa maana hiyo watoto wa Diamond Platnumz watakuwa na uraia wa Marekani. Kama wanafahamu kuna nchi ambazo ukizaliwa tu huko unakuwa ni mtoto wa huko. Mfano mtoto wa AY ana uraia wa Marekani. Kama unamkumbuka Mheshimiwa Bosi Luge alikuwa na uraia wa Marekani kutokana na kuzaliwa kule. Sasa kwa hii ya upande wa Tanzania itakuwa ni kwa Diamond Platnumz, pia watoto zake watakuwa na uraia wa Marekani. Sio kwamba tunaona uraia wa Marekani ni kitu kikubwa, lakini watoto wa Diamond kuwa na uraia wa nchi mbili na yenyewe inaweza ikawa ni positivity kwa upande mwingine. By the way, hiyo nilikuwa naongelea kwa upande wa positivity ambazo Diamond Platnumz anaweza kazipata ama faida ambazo zitakuwa zinampush mbele zaidi na kuwasaidia watoto wa Diamond Platnumz kama kweli watakuwa wanaelekea kuzaliwa, kwa sababu hiyo inasemekana kuwa na mwanamke ameconfirm yeye mwenyewe kwamba ni mimba ya Diamond Platnumz na washakuwa na mahusiano. Ndio maana Diamond Platnumz kuna kipindi alikuwa anafuruliza sana kwenda nchini Marekani kwenda kucheki mpenzi wake. Sasa hiyo ilikuwa sijui ni baada ama ni kabla ya kuwa na Tanasha Donna. Sasa kwa upande wa Tanasha Donna inasemekana kuwa Zari the Boss Lady amemshauri Tanasha Donna a break up na Diamond Platnumz. Wanakwambia adui muombee njaa. Unadhani ni Zari ameamua kumwombea njaa Tanasha Donna ili amkose Diamond Platnumz na wakose wote? Na kama unakumbuka vyema kabisa, Zari the Boss Lady alishasema kuwa hana hamu kabisa ya kurudiana na Diamond Platnumz. Huenda Zari the Boss Lady alikuwa anafahamu fika kuwa Diamond Platnumz ana mpenzi mwingine ambaye anaishi Marekani na ameshamtia ujauzito, kwa sababu kisanga Kisanga kizima kwanza kabla ya Diamond kuachana na Zari kilitokana na Hamisa Mobetto kupata ujauzito wa Diamond Platnumz na mpaka kufikia hatua ya kujifungua, na Diamond Platnumz alikataa kwa muda mrefu sana. Baadaye akaja kuclarify kupitia radio ya watu Clouds FM na akaongea maneno mengi sana kusema kuwa anaomba msamaha kwa mpenzi wake Zari the Boss Lady for that time, na akasema yuko tayari kwenda nchini SA kumuomba msamaha mpenzi wake Zari the Boss Lady. Lakini kwa bahati mbaya Zari the Boss Lady hakuwa upande wake, yeye alikataa kata kata na akasema hawezi kumsamehe Diamond Platnumz na mapenzi yao yakaishia hapo. Saizi umebaki tu ni kuwa mzazi mwenza, right? Mambo yakawa mengi sana. Hamisa Mobetto akakiki kwenye social networks baada ya kuonesha kuwa penzi lake na Diamond Platnumz ni penzi mahususi kabisa, lina damsh each and every day. Mambo yalikuwa yako yente mpaka ikafikia wakawa na post videos kwenye mtandao wa Instagram, wanaposti mambo kadha wa kadha, lakini wanakwambia kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Penzi la Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz likakatika kabang, mpaka ikafikia Hamisa Mobetto akaamua kumpeleka Diamond Platnumz mahakamani kwa ajili ya malezi ya Abdul, na maanisha Dylan ambaye ni mtoto Diamond Platnumz. Mambo yalikuwa ni mengi sana, muda ni mchache kama ambavyo nilikwambia. Sasa mambo yakaenda yakaenda yakaenda, Diamond Platnumz wakamaliza. Kwa maana hiyo mtoto akawa anapata haki zake kama kawa kama kawis. Diamond Platnumz akaamua mpaka kumjengea nyumba Abduli na mambo yakawa mengi zaidi. Lakini haikuishia hapo, Diamond Platnumz akaamua kudate na Tanasha. Unajua hili jina ni zito sana, Tanasha Donna, mtoto mrembo kweli kweli. Sasa hii issue ya Tanasha hatujui Tanasha yatachukua hatua gani baada ya kugundulika kuwa Diamond Platnumz ana watoto wapya wanaotarajiwa kutoka nchini Marekani ambao amepata mimba alimpa mwanamke wa Kimarekani ambaye anytime tutarajie watoto mapacha. Mimi furaha yangu ni kuona Diamond Platnumz anazidi kutuwakilisha kimataifa, kwa sababu aliyezaa naye wa kibongobongo ni mmoja tu na amezaa naye mtoto mmoja tu, yani ile wanakwambia mchezo wa nyumbani, mchezo tu kistaarabu, mchezo usiuchezee wewe. Lakini mechi za ugenini Diamond anafanya vyema kweli kweli. Kwa upande wa Zari the Boss Lady alipata watoto wawili, na huko nchini Marekani ndio tunatarajia mapacha, kwa maana hiyo watakuwa ni watoto wawili. Kama itazidi, alright, kuna mapacha watatu na wanaitwa mapacha. Sio Waridi Chokora by the way na wenzie. Sasa mtiti ndo unaanzia hapo. Mtiti unaanza pale kwa watoto hao mapacha ambao watazaliwa. Ni kweli kuwa Tanasha Donna atakubaliana na hili swala na ataendelea kudeal na mpenzi wake ama kuendelea na mapenzi kede kede na Diamond Platnumz. Je, Tanasha Donna atakuwa tayari kumsaidia Diamond Platnumz kama ambavyo unaona, endapo kama ni kweli hawa watoto watazaliwa na watatoka wakiwa salama huko nchini Marekani, Diamond Platnumz atakuwa ametimiza idadi ya watoto watano. Yeah, huo ndio usanii bwana. Watoto wanakuwa wengi na mali wanaweza kalisi mali nyingi. Kama una mali nyingi za watoto uwezavyo, tulikuja bwana tuzaane na tuweze kujaza dunia. Ndio kitu ambacho kinaendelea this time. Lakini mimi nataka uvae uhusika wa Tanasha Donna, uniambie kama wewe ungekuwa ni Tanasha Donna na umepokea taarifa kama hiyo ya Diamond Platnumz kuwa na watoto ambao wanatarajiwa, yani kuwa na mpenzi nje nchini Marekani, ungefanya kitu gani? Ungemwacha Diamond Platnumz aendelee na mwanamke wake? Na inasemekana kuwa mwanamke wa Kimarekani alishaachana naye, hayuko naye. Ungekuwa ndo Tanasha Donna, ni kitu gani ungefanya? Achana na tamaa za mali, achana na tamaa za nini, kimapenzi, mapenzi, ni kitu gani ambacho ungekifanya? Ungemwacha Diamond Platnumz? Lakini kuna kitu kingine ambacho kwanza nataka nikwambie. Kuna kitu unatakiwa urelate hapa. Diamond Platnumz nahisi kama this time anaweza kama msamehe baba yake, na ndivyo watu wanavyodai. Hii ni kutokana na kuwa Diamond Platnumz na baba yake walikuwa na uhasama kidogo kutokana na baba yake Diamond Platnumz kuto kuonyesha mapenzi miaka hiyo, wakati Diamond Platnumz ni mdogo, hakuwa naye bega kwa bega na alishamwacha kitambo. Lakini hivi sasa baba yake akaanza kumlilia Diamond ampe misaada na mambo kadha wa kadha kwenda kwenye media. Lakini siku ya jana baba yake mzazi Diamond Platnumz amerelease ngoma yake ambayo ni ngoma ambayo ukisikiliza mwenyewe unaweza kufurahi. Ni ngoma ambayo ina trend sasa kwenye YouTube, watu wengi wanaisikiliza, wanaifurahia. Sasa Diamond Platnumz akaamua kuchukua clip ama kipande cha wimbo wa baba yake mzazi na kukitia kwenye Insta story yake na akaandika, waonyeshe, waue.
Big Simba, ndivyo ambavyo aliandika. Yani baba yake mzazi anamuita Big Simba, kwa maana hiyo yeye ni Simba, baba yake ni Big Simba. Sasa sijui muungurumo wa Big Simba unakuwaje, na Dylan naye ni Simba vile vile kama Diamond Platnumz wanavyomuita. Sasa unaweza ukaniambia, unadhani Diamond Platnumz ameamua kukubali kuwa yeye mwenyewe pia ni mkosaji kama baba yake na ameamua kumsamehe baba yake ili mambo yaende yente yedede, kama wanavyokuambia jasiri aache asili na mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa maana hiyo baba yake Diamond Platnumz alikuwa na wanawake wengi, na Diamond Platnumz amepita kwenye njia zile zile, mikato ile ile, kapita huku kule, kaja kaibuka kwenye tabia za baba yake. So akaona so kesi so deni, natakiwa nimsamehe baba yangu mzazi, lakini nakurudisha kule kule. Kama wewe ni Tanasha Donna, ungemsamehe Diamond Platnumz kwa kuwa anatarajia watoto wawili kutoka nchini Marekani kwa mpenzi mwingine ambaye si Tanasha Donna. Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na kuniachia maoni yako mazito ambayo nitapita nayo na nitakwambia kuwa yataonekana kwenye video ambayo itakuwa inakuja, na this time nitakuwa nikitaja majina yenu. Hot Chamber is everything. Wadaku ndo tuna deal nao na udaku ndo jadi yetu.